Semaji, mambo vipi?
Mambo ni vitano kwa.
Tano uongo. Mnakwenda kupambana na Simba, mmewashawajua vyema, mmeshacheza nao mchezo wa kwanza mkatoka draw. Maandalizi yenu yapoje kuanzia ndani ya uwanja mpaka nje ya uwanja?
Kama mmeona mmefika hapa mazoezini, mmeona tunaendelea na ratiba yetu ya mazoezi na tunamshukuru Mungu tunaenda vizuri mpaka sasa, hatujapata changamoto yoyote kwa maana kwa upande wa wachezaji wote wamefanya mazoezi kwa morali, wamemaliza salama. Jua kali jua kali kidogo, lakini tunashukuru tumemaliza mapema, wanaenda kupumzika na ratiba nyingine zitaendelea.
Sana. Bila shaka wachezaji wamezoea hali ya Dar es Salaam kwa sababu wengi walikuwa hapa.
Kabisa, na pia ndio sababu ya kuja mapema. Tumekuja mapema tangu Jumapili tuko hapa kwa sababu tuna wiki nzima hapa, kwa hiyo hii hali wataizoea, na bahati nzuri ratiba ya mechi ni saa 1 jioni, kwa hiyo hata hali ya hewa akishaizoea hata mchana jioni anaweza kwenda kucheza bila shaka.
Tudokeze kidogo kuhusu Dario Federico.
Dario Federico, tena bora umeniuliza, maana hili swali limekuwa gumzo. Ni kweli Dario Federico hayupo kwanza nchini, wala ndio maana hamjamuona hata kwenye kikosi hapa, kwa sababu ana ruhusa ya ofisi, ameelekea nchini Brazil nyumbani kwao kule kwa ajili ya kwenda kumalizia sehemu ya matibabu yake. Alipata majeraha muda mrefu, mjamuona akicheza kwa sababu alikuwa anasumbuliwa na majeraha ya muda mrefu, kwa hiyo amepata ruhusa ya mwezi mmoja. Baada ya mwezi mmoja atarejea kuendelea na majukumu yake.
Okay. Simba wana pila linaitwa Samba Roketo. Pila la Singida linasemaje?
Wameshatoka kwenye boli tembee.
Wako kwenye Samba Roketo.
Wanahangaika.
Pila la Kibrazil.
Samba kwa sababu nafikiri kwa sababu ya kocha wao mpya huyu. Kwa hiyo nadhani falsafa ya kocha Hans pia ni mpira uchezeke sana. Sasa zikikutana, sasa wakishasema samba na sisi huku tuna wachezaji hapa. Kocha acheze ujue. Kocha kazi yake ni kuandaa timu. Anamaliza upande wake. Uwanjani ni wachezaji. Kwa hiyo kama wanasema samba itembee, sisi tuna wa Brazil ambao wanaenda kufanya kwa vitendo kabisa, samba linaenda kutembea. So itakuwa ni mchezo mzuri kiujumla. Simba ni timu nzuri sana, tunaiheshimu, tunaamini wataenda kutupa mchezo wa ushindani na sisi tumekuja kushindana. Nimesikia Ahmed Ally anasema, semaje yule jamaa? Amesema ni mechi ya kisasi, si ndio? Sasa hajaridhishwa na draws.
Hajaridhishwa na draw.
Sasa kama ni kisasi, wanasemaga ukitaka kulipa kisasi chimba makaburi haya mawili. Sasa tumuulize Ahmed amechimba makaburi mawili kwa sababu
Au moja.
ya kimsingi itakuwa ni mchezo mzuri na najua ni hamasa, lakini tumejipanga na tutahakikisha tunaenda kushindana.